Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na imani pia umekuwa unapata support kutoka kwa watu tofauti tofauti. Kwa asilimia ngapi, tukiachana na tumeona jana waziri wa TAMISEMI ulienda kupata baraka zake Mohamed Mchengerwa, lakini pia leo tumeona J5 naye amekusupport kuelekea jambo lako.
Mohamed Mchengerwa.
Kwa asilimia ngapi wadau wamekuwa wakikupigia simu wakitaka kukusupport kuelekea jambo la Hala Bin Club?
Kwanza nimepokea simu nyingi sana. Nimepokea simu mpaka kwa GSM Ghalib Said Mohamed wakati yuko Dubai, amerudi jana kutoka Dubai. Amenipigia simu akaambia, MWIJAKU, wewe ni mtu, wewe ni muungwana, wewe naweza nikasema miongoni mwa vijana ambao wana utu na taifa lao mmoja wapo. Kwa hiyo GSM jana akanipigia, lakini Kansela Salah mwenyewe yuko amepata mtoto mpya sasa hivi, yuko kutwa anashinda na mtoto wake wa mwisho amepata. Akaniambia hapana, hilo unalofanya sisi kama Silent Ocean, kwa sababu sisi ni balozi, hatuwezi kuacha hivyo hivyo. Amesema hakikisha safari zako utakazoenda, jua Silent Ocean iko na wewe. Na team tayari ya Silent Ocean nyingine imeshatangulia Tanga. Kwa hiyo tayari ameniambia kama unaenda Tanga tuko pamoja, na utakapoenda kusini tuko pamoja. Kwa hiyo Silent Ocean na J5 Lingeries ni watu na GSM Home. GSM Home, J5 Lingeries na Silent Ocean ni makampuni ya kwanza ambao amenipigia simu na amesema tunaungana na wewe kwenye kampeni. Ushahidi umeona t-shirt hizi hapa. Huyu J5 Lingeries ameniahidi atanitengenezea t-shirt 500. Tunakwenda na huku Tanga tutaenda na t-shirt 100, kusini tutaenda na t-shirt 200. Alafu nyingine tutakwenda kanda ya kati.
Sawa, tunaelekea kwenye harusi ya dada yetu leo.
Leo Mwambino na Mwambino sana najua.
Mwambie tena.
Yaani unaposema harusi ya Hamisa mtaje Mwambino kwa sababu ndo anayeumia, anateseka.
Okay.
Kwa Mwambino anaumia hao.
Lazima umie.
Kwa nini?
Huwa wanaume binafsi, hata wewe Rick Media ndio nakwambia, sisi tukiachana na mwanamke, sipendi mwanamke afanikiwe.
Wewe.
Hiyo wanaume ndio binadamu alivyo. Yaani unapenda kumuona asifanikiwe. Wewe uanze kufanikiwa, yeye ndio afuate. Mimi nina ex wangu mpaka leo namuombea asifanikiwe. Ni roho tumeumbwa hivyo, japo tunatakiwa tuziache hizo roho, lakini vigumu uhalisia.
Watu wameachana siku nyingi tena aumie MWIJAKU.
Hawezi, katika watu wanamuumiza kichwa hajawahi kupata mwanamke mzuri kama huyu Hamisa. Sasa ubaya Hamisa amempiga gap.
Wewe umejuaje kama anaumia?
Najua mimi namuona usoni.
Amekwambia?
Ukimwangalia tu usoni kaumia. Anateseka. Anakwenda kumchukua mwanamke wake huko, anaweza kuvujisha video ili waharibu upepo wa ndoa leo. Nimwambie amekosea. Na kama ili tuamini kama kweli Mwambino hana mpango kwa haribu reception, amfungulie mashtaka yule mwanamke.
Mashtaka yapi sasa?
Mashtaka ya kusambaza picha.
Zipi?
Zipi?
Zio zinazosambaa hizo.
Ngoja, ngoja, yeye kupitia ujumbe wake wa Instagram amekiri kwamba walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Ni za nini?
Ndio.
Kwani kuachana
Mazungumzo ame release mpaka chat.
Na una uhakika gani kama yeye ndo amesambaza?
una
Yes, na yeye kama yeye si anasema yeye anahujumiwa, Mwambino anasema amechukizwa. Kama kweli kachukizwa, afungue mashtaka, vyombo vya dola vimtafute aliosambaza private conversation, kwa sababu mimi nikichat na wewe ukisambaza ile ni kosa kisheria.
Sawa.
Hizo MWIJAKU,
Kwa hiyo kuna message zipo.
Nani kavujisha?
zile video ni chafu.
Nimekwambia message kuvujisha ni kosa kisheria.
Message kuvujisha privacy ni kosa,
Wewe hujajua mwanahabari. Yaani mimi nikichat na wewe vitu uka screen capture ukaviweka mtandaoni ni kosa kisheria.
Lakini MWIJAKU hapo hapo.
Kwa hiyo kuna conversation, mazungumzo, binti anamlaumu, kwa nini umempandisha huyo mwanamke wako stejini na mimi nipo kwenye hali hii? Hujaziona wewe? Basi umechelewa.
Basi sawa.
Analalamika. Kwa hiyo ili kututhibitishia kama yeye amechukizwa na kile kitu, akafungue kesi. Si anaye mwanasheria anaitwa Frankie.
Na amesema anasheria.
Anaenda kumshtaki nani sasa?
Niko naye vipi?
Wewe ni chao wa Hamisa.
Mimi dada yangu Hamisa mwanzo, Hamisa nimeanguka naye, nimeinuka naye, ni dada yangu.
Dadako hau
Mmesahau Hamisa wakati ananyoshewa kidole anaambiwa mchawi? Mmesahau? Leo mmejificha barata. Leo mnaona anashine, kila mtu anajua ndugu yake.
ukaka wako wa namna gani?
Kakaangu akufa na kuzikana. Al-Islam ikhwa, Waislamu ni ndugu. Muislamu mwenzako.
Wenye A mbili tunaelewa. Ukaka huo tunauelewa.
Ewe baba.
Kwa hiyo nilimtia ndimu Azizi, kaoa, akaniuliza sina hadhi, nikamwambia hadhi unao. Msikitini aliniuliza, aligeuka hivi nyuma. Kama kuna picha natembea kama nimesinzia hivi. Pale Azizi alitoka kuniuliza.
Sema MWIJAKU, si hatukuamini kwenye maneno yako siku zote.
Sawa, basi kwa msikitini
Hauaminiki kiukweli.
Uaminiki.
hujaniona pale.
Msikitini tulikuona, of course tulikuona.
Hayo maneno.
Na nisinzia sijasinzia.
Lakini katika maneno yako mara nyingi MWIJAKU mengi kwenye 100% wote tunaweka 20.
Kwani nimeakataa? Wewe ndio unasema hivyo. Mimi nilimtia hasira na kweli hasira yangu imefanya kazi. Katoa milioni 30. Nani kaolewa hapa Kibongobongo? Nani kaolewa kwa milioni 30? Kuna watu wanaolewa na doti moja ya kanga za Mburahati.
Lakini juzi hapa tumeona juzi
Sorry Eriki. Watu wanaifananisha ndoa ya Hamisa Mobetto na harusi no, harusi, naamini ndoa ya Hamisa Mobetto inafananishwa na ndoa ya Irene Uwoya na Ndikumwanya.
Davido, ya Davido. Wacha takataka usifanishe wewe.
upigaji fulani.
Hii ndoa international. Hii ndoa inashindana.
Swala zima la upigaji, wanasema kama kuna hela fulani hivi.
Hakuna upigaji. Umepigwa wapi?
Yaani kuna hela fulani amefuata kwa mshikaji.
Hapana, Hamisa mwenyewe ana hela. Wewe Hamisa ni tajiri. Wewe Hamisa unaweza kumfanyisha nani hapa? Mwanamke mwenye hela.
Hamisa unaweza kumfisha. Hamisa mwenyewe ana hela. Yaani Hamisa anaweza kuichukua familia yako yakailea mpaka mnaingia kaburini.
Kwa hiyo Aziz Ki anahamia kwa Hamisa au Hamisa anahamia kwa Aziz Ki?
Sheria ya dini ya Kiislamu mwanamke lazima amfuate mwanaume. Arrijalu qawwamuna ala nisaa. Hata kama angekuwa na hela kiasi gani, lazima Hamisa amfuate mwanamke.
Mkataba wa Yanga ukiisha,
Atasafiri naye kokote alipoenda. Sheria ya Kiislamu mwanamke anamfuata mwanaume. Arrijalu qawwamuna ala nisaa. Anakwenda kuishi Burkina Faso, wanakwenda kupeana tano. Nimshukuru sana J5 Lingeries amekabidhi, na tunaenda Tanga kukabidhi soksi. Nimekwambia soksi 500 tunaenda kuzigawa.
leo unaenda kutoa zawadi gani kwa Hamisa?
Leo surprise utajikuta. Kwanza nina zawadi kubwa kutoka J5 Lingeries, lakini nakwenda kutoa, nitasema nitaharibu.
Kwa Hamisa.
Nakwenda kutoa leo siku inakwenda kusimama. Mwambino huna. Labda mwachie na video nyingine tena, lakini hakiwezekani. Hamisa ni dudubwasha kubwa. Kama kweli wewe hujafanya, mfungulie mashtaka yule dada, tuone mashtaka. Advocate Frank ametuone ameandika demand letter na aipeleke Kisutu, tuone hatua zimechukuliwa, ndio tutakuamini. Lakini la sivyo tunajua una wivu.
Harmonize atamuoa Bichams.
Kwa sababu naye Harmonize kabadilisha gia angani, unajua alikuwa anapenda misambwanda, ameanza kupanda modo. Nikamwambia Harmonize, mbona umebadilika?
Unaonaje lakini kapo yako?
Kapo yao nzuri, itategemea kale katoto. Akimzalia ndio katoto kapo itakuwa tamu zaidi.
Comment za wadau mtandaoni wanasema imechunda.
Usio imechunda ni kwa sababu watu hawamuoni yule mtoto kushika ujauzito, kwa sababu bado mdogo. Ndio maana kichwa kinauma. Usiseme imechunda, hawamuoni huko, na Harmonize anapenda watoto, ndio kichwa kinachomuuma. Hivi mimi nataka nikitoka kuja kupima suti yangu niende kwa mama Bichams, niulize mmemwandaa kulea? Na Roja, naona mazungumzo yangu yanazidi kwenda mtandaoni. Kwa hiyo mimi nina wasiwasi kwa sababu mimi nilichat na Roja, Roja amesambaza. Chombo cha dola kitakuja kwanza na Roja. Kikija
Hawezi kuona kwamba yatarudi yale yale ambayo yalikutokea wewe nyuma, kwamba mwisho wa siku unatuhumiwa kwa kitu ambacho
ili mahakama iende kasafishe. Ili mahakama imsafishe.
kwamba wewe hujasambaza.
Yes, mahakama imsafishe tujue kama sio yeye ana roho mbaya kuona Hamisa anashine kwenye reception yake leo ameachia hivyo vitu. Kwa sababu
Lakini vinahusiana nini na ndoa
Lakini mara kwanza ulimtetea.
yes, anataka ndoa ya Hamisa isitrend.
ya
Wewe unajua roho ya Mwambino?
Ni nani sasa, ni mwanamke au Diamond?
Mwambino pengine kapanga na mwanamke, wewe unamwamini Mwambino? Wewe unajua Mwambino? Mwambino pengine kapanga na mwanamke. Kapanga naye, ziachie. Wewe unamjua akili yake yule.
Lakini
Yule akili yake kwani hujamsikia kwenye interview za kibao? Anakwambia mimi najizima data, semeni huko. Anajizima data. Wewe hujisema sema kila siku. Na yule kaona kabisa leo usiku wa leo hatolala. Na nimwambie leo hatolala. Ile harusi itakavyo shine. Si amefanya, amemchukua huyo mwanamke wake, wamesambaza hizo conversation zao kuonyesha wanapendana, kuonyesha mwanamke alishika mimba, kuonyesha mwanamke sijui alimpeleka Dubai, alienda naye South Africa, alienda wapi. Sivyo amevionyesha.
Lakini la MWIJAKU Diamond naye anasema kwamba yule mwanamke umeachana naye muda mrefu.
Muongo, angalia conversation wameachana jana, mwaka wa jana 2024, sisi watoto, sisi watu wazima. Angalia conversation WhatsApp ina tarehe.
Hii inampa picha gani Zuchu ambaye unadai kwamba muda wowote anatamani kuingia kwenye ndoa na Diamond Platnumz? Vaa uhusika kama vile kaka wa Zuchu.
Amuige Hamisa. Hamisa alinyosha mikono juu. Hamisa alikumzalia kamzalia. Lakini angalia humiliation anazopewa. Na alinyosha mkono, saizi ana furaha. Aziz Ki. Aziz Ki ni star kuliko hata Mwambino. Mchezaji mpira ndio mchezo ambao unafuatiliwa. Aziz Ki ni star kuliko Mwambino.
Lakini MWIJAKU kuna clip samani kuna MWIJAKU.
Wewe mpira ni mchezo unaofuatiliwa kuliko chochote.
Sio kwa Diamond.
Hujanabisha nini?
Unafuatiliwa lakini sio kwa Aziz Ki na Diamond.
Mpira, Mungu wangu mwandishi unajidanganya.
Sio mpira sawa, ila sio Diamond na
Mpira unafuatiliwa kuliko chochote duniani. Namba moja.
ni kweli, ni kweli.
Sasa Aziz Ki ni mchezaji anakata viuno. Akati viuno ule.
Lakini MWIJAKU kuna clip ilisambaa juzi ikikuonyesha wewe kwa mazungumzo yako uliwahi kudai kwamba Hamisa hawezi kuolewa na Aziz Ki,
Yes. Ndio ya kwangu.
Aziz Ki ana hadhi ya Zuchu.
kwamba yes ni kwa
Ya kwangu nilikuwa nampa hasira Aziz Ki afanye alichokifanya. Ni ya kwangu.
hapana
Na nisingotumia njia hiyo, yule Aziz Ki asingooa.
MWIJAKU
Nilivyosema hana hadhi, Aziz Ki kaja, kalipa milioni 30, kalipa ng'ombe 150. Akaniuliza MWIJAKU, akaniuliza na hadhi sina hadhi.
MWIJAKU swala
Nilivyokaa nyuma nikasinzia, nikamwambia unayo hadhi.
la
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive standard bedroom, double Deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.